Mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa, lakini yuko wa kwanza ambaye ni daktari anafanya kazi zake, na wa pili ambaye ni mwalimu, na watatu ambaye ni mimi, ambaye kwa sasa imebidi nisitishe vitu vyote ili kumlea mama, kwa sababu siwezi kukaa mbali na mama, huku anahitaji matibabu, huku hakuna mtu anamsaidia. Lakini kuna mdogo wangu wa nne ambaye yeye kwa sasa naye shughuli zake haziko hapa, ziko Mwanza mkoani na mikoa mingine, ni mara chache sana anatokea. Na hata wa mwisho pia ambaye naye yuko bize, mara nyingi ni anakuaga porini na shughuli zake. Kwa hiyo ukiangalia kwa hapa mjini niliyebaki ni mimi peke yangu, na niko karibu sana na mama kwa ajili ya kumsaidia. Mtoto halali na mwenye haki ya kuongelea juu ya mali ya Kigamboni ambayo iko Geza Ulole, shamba lenye ekari 150 ambalo limevamiwa na mtu aitwaye Tijani Maungungu. Kwa kifupi ni kwamba Tijani alifanikiwa kumdanganya afisa ardhi mteule kwamba lile eneo halijawahi kumilikishwa. Ni kitu ambacho sio kweli. Na katika kufuatilia au katika kila nyanja ambazo nilizowahi kupita miongoni kuanzia serikali ya kijiji kufika hadi kwa mheshimiwa waziri, tumekuja tu kukutana na sintofahamu chache ambazo msaidizi wa waziri amefanya kama vile kublock zoezi zima lisiendelee. Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba kwa hekima zako na busara zako, ukiwa kama mama na mimi kama nikiwa mtoto mwenye mama ambaye ni mgonjwa na ninamlea na kila siku tunatumia gharama katika kumtibu huyo mama, tunaomba hekima zako dhidi ya Wizara ya Ardhi au dhidi ya mgogoro mzima wa swala letu la ardhi ili kuweza kupata ufumbuzi kwa haraka. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba wewe kama baba, wewe kama baba yangu, naona kazi yako na unavyopiga kazi mzee, sijawahi kukupinga na sikupingi, lakini pia tunaomba ushirikiane na mama, ushirikiane na Biteko pia katika hili swala, mchakato mzima wa mgogoro wa shamba namba 950 Geza Ulole Mwongozo Kigamboni. Hapa ndipo nilipo na ninapofanya hii interview sasa hivi. Kwa majina naitwa Moses Tijani Maungungu. Ni mtoto wa marehemu Tijani Mzee Saidi Maungungu, ambaye makazi yangu mimi yako Sinza na Kilimanjaro. Changamoto husika ya hii ardhi ilianza tangu tokea marehemu akiwa hai, lakini pia katika familia mbili ambayo mimi ni familia ya bi mdogo, tuliweza kuona familia ya bi mkubwa ilikuwa na changamoto sana baina ya yeye mama na watoto wake na marehemu, na mpaka ikafikia hatua ya kwamba mzee mwenyewe marehemu ilibidi adivorce na yule mama. Na nikimaanisha kama walidivorce, ina maana wao walimalizana mahakamani, yaani yule mama mkubwa na marehemu walimalizana mahakamani. Sasa basi, kitu kinachokuja kupelekea ni matisho, majigambo, mvutano ambao ni vitu ambavyo sintofahamu kwangu mimi na hata kwa ndugu zangu. Ukija kuangalia hata watoto wenyewe wamepelekea hadi kumtishia baba yao kumuua, na nyaraka zote zipo husika walizotishiwa kumuua. Kuna rabii ya kumtishia kumuua kwa maneno pia, na pia taarifa nyingine ya taarifa ya vurugu. Sasa mtu mmoja au familia moja ambayo inaweza ikamtishia baba mtu kwa kumuua, unategemea mke mtu atakuwaje? Sasa ndo ambaye mama yangu ni mtu ambaye kaishi katika hofu, shida na matatizo mbalimbali. Tofauti na hapo, hata ukiangalia mlinzi pia alitishiwa nawe Amani. Sasa mlinzi mpaka sasa hivi naye ametoweka, haonekani wala hajulikani alipo, wala sisi wala mimi sina taarifa zake. Sasa hivi vyote ni changamoto ambazo zilinifanya au zilimfanya mmiliki ambaye ni mama yangu kukaa mbali na eneo lake, sababu hata naye akiwa na hofu kwamba anaweza akauawa. Sio hivyo tu bwana mwandishi, lakini tukija kuangalia kwamba hili swala zima tokea mimi nilivyoanza kulivalia njuga 2017 ndio siku na mwaka ambao nilimaliza kusoma nyaraka zote na kujihakikishia kwamba kipi ni kipi na wapi kiko wapi na nini kinafanya nini na nani anatumia na yupi ni mmiliki. Lakini baada ya kubaini hivyo sikupoa.
Nilichofanya ni uamuzi mmoja wa kwenda serikali ya kijiji ambayo ni serikali ya Dege hapa Kigamboni, na nikaja nikawakilisha nyaraka zangu mimi pamoja na familia yangu kuwaonyesha kwamba hili ni mali yetu, ni mali ya familia na mmiliki yupo. Sasa anayejiita kwamba hii ni mali yake sio kweli. Lakini pia baada ya kufanya huo utambulisho nilienda ngazi ya manispaa na nikaweza kupata control number, ambayo control number, hati na nyaraka zote husika ikiwemo na orodha ya wadaiwa sugu zinasoma jina za mtu mmoja mjane, Janet Tijani Maungungu. Sasa swali langu liko hapa, sababu ngazi zote nimepita mpaka kwa Mheshimiwa Waziri, tokea naongea na Mheshimiwa Jerry Silaa hapo awali akaniunganisha na msaidizi wa waziri akiwa yuko ziara, na msaidizi wa waziri alitokea kutoa appointment ya moja kwa moja kuweza kuonana pamoja na nyaraka zetu, na pia tulifanya hivyo mimi na familia yangu pamoja na mwanasheria tuliweza kufika ofisini kwa msaidizi wa waziri na tukawakilisha nyaraka zetu na tukafanikiwa kumnyambulishia nyaraka moja moja na kumfafanulia mpaka hati. Lakini pia changamoto iliyokuja kutokea na sintofahamu ni kwamba siku aliyotakiwa kuitwa upande wa pili, ambao upande wa mvamizi, mvamizi hakutokea, walitokea dada zake na mvamizi, na kilichoendelea pale ndani ni lugha ya fedhea na lugha ya matusi ambayo mimi kama mtoto wa mmiliki sikuweza kuleta lugha ya fedhea wala lugha ya matusi pale ofisini kwa Mheshimiwa Waziri. Lakini zaidi ya hapo, mvamizi aliahidi kuja kutokea ofisini kwa Mheshimiwa Waziri, lakini jambo ambalo sitofahamu na upotoshaji ukweli ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wa chini wametumia muda wao mara nyingi kupotosha ukweli na wametumia muda wao mwingi kuleta sintofahamu, kama vile kusema swala lililoletwa ofisini ni swala la mirathi, nani anarithi nini na yupi anataka kurithi nini. Sio kweli. Amini amini nakwambia sio kweli, kwa sababu tangia nafanya mawasiliano na Jerry Silaa mpaka msaidizi wa waziri mpaka tunakaguliwa nyaraka, nina rekodi zote kwa njia ya sauti, nina uwezo wa kuthibitisha kile ninachokiongea kwamba kiko sahihi na sijakosea na hakuna tungo ndani yake. Ulikatisha appointment tarehe 5 Julai pande zote mbili na ukasema hakutakuwa na kikao tarehe 10. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha Jerry Silaa, lakini pasipo wewe kutambua kwamba mimi nimeshawasiliana na mheshimiwa na mheshimiwa yuko ofisini, lakini sekretari wako pia alijaribu kupotosha ukweli kusema kwamba msaidizi wa waziri ana dharura, na kama una dharura ulikuwa wapi? Na kama una dharura unawezaje kugairisha appointment yangu siku ya leo tarehe 10? Hao wageni wengine wanafanya nini? Lakini hayo ni majibu ambayo sintofahamu. Nachoweza kuieleza serikali, baadhi ya viongozi wanatumia madaraka yao vibaya kupotosha ukweli na pia kuleta stori za lugha ya mapigano. Ukisema mimi nimepigana ofisini kwa mheshimiwa waziri, unatakiwa uthibitishe, msaidizi wa waziri, katibu, secretary, mnatakiwa mthibitishe hilo swala kwamba nilipigana vipi. Ofisi ya mheshimiwa waziri ina triple security, nikimaanisha kuna usalama wa taifa, kuna polisi, kuna SUMA JKT, kuna kamera, kuna kitabu cha OB. Je, kitabu cha taarifa niliandikwa kwamba kuna jambo lolote ambayo nilifanya katika kitabu cha matukio ya siku? Hapana. Sasa huo ni uongo wa kuaminika. Hayo ni maneno ambayo ukimpa mheshimiwa waziri kama lugha za ukorofi, vurugu, uchochezi, ina maana unamkatisha tamaa mheshimiwa kuweza kuendeleza na swala letu mbele. Sasa kilichopo ni nini? Kilichopo ni nyaraka ambazo ziko mbele yetu, ambazo pia hizi nyaraka kabla ya mheshimiwa Ndembeji kuapishwa niliwasiliana na mheshimiwa Jerry Silaa na akaniahidi kwamba mheshimiwa Ndembeji akiapishwa swala langu ataliwakilisha kwake, atalikabidhisha. Je, mheshimiwa waziri Jerry Silaa, ulifanya hivyo? Uliwakilisha kwa mheshimiwa Ndembeji? Nahitaji majibu. Sasa kando ya kuwakilisha au kutokuwakilisha, mimi mwenyewe nilimtumia nyaraka mbalimbali, kuanzia hati, nikamtumia control number, nikaja nikamtumia orodha ya wadaiwa sugu na nikamuuliza waziri wa ardhi Ndembeji kwamba je, hii orodha ya wadaiwa sugu inatoka wapi? Inatoka chini ya wizara yako, chini ya mtaalamu wako, chini ya wewe? Sikupata majibu yoyote, lakini katika huo ukimya, wiki mbili zilizopita niliwasiliana naye tena, akaniambia yuko Benjamin Mkapa, na nikamuomba kama inawezekana nimfate Benjamin Mkapa, akaniambia niko hospitali kwa ajili ya matibabu, kama ni ishu ya nyaraka nitumie, na nilikutumia nyaraka mheshimiwa. Sasa unaweza kuniambia kwamba hizo nyaraka ukuziona au hujaelewa kitu kinachoendelea?
Nani anayekwamisha ukweli? Nani anayeleta sintofahamu? Nani anayepotosha ukweli? Sasa niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kukusomea nyaraka moja tu na tena kwa kifupi, kama sio mbili au tatu. Mojawapo ni hii ambayo imetoka kwa mkurugenzi wa upimaji na ramani ambaye anaitwa Simeon Katambi. Simeon Katambi, hii ni barua yake ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2020, mwaka 2011. Kibali cha kufuta upimaji wa viwanja namba 1 hadi namba 110 kitalu plani namba hizo, sawa. Hii namba E 38 4/50, koma 11 1 dash 25 1 kitalu namba 1 plan na namba E 38 4 slash 51252 dash 45 9 kitalu namba 1 plan na E 38 4 slash 52 na 46 0 dash 46 7 kitalu plan namba 1 na E 38 4 slash 58 na 46 8 dash 506 kitalu namba 1 plani namba E 38 4 slash 59 Rasidege Manispaa ya Temeke. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Nimepokea malalamiko toka kwa Bi Janet Tijani ambaye ni msimamizi wa mirathi wa shamba namba 950 Geza Ulole Mwongozo ambalo lina hati miliki yenye namba lo namba 11 22 85 4 na lo 42 78 2. Mirathi hiyo ilitajwa tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2007 katika mahakama ya mwanzo Manzese wilaya ya Kinondoni. Hati miliki ya shamba hili kwa mujibu wa official search, narudia tena, kwa mujibu wa official search ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2010 ilionyesha kuwa hati miliki ya shamba namba 950 Geza Ulole Mwongozo bado ipo hai. Hii inapingana kabisa na barua ya afisa ardhi mteule yenye kumbukumbu namba LD/TM/972/GNM ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2010 inayoelekeza kwamba shamba hili halijawahi kumilikishwa. Hivyo upimaji wa viwanja namba 1 hadi 506 kitalu 1 kitalu namba 1 Rasidege plani namba E 384/50 E 384/51 E 384/52 E 384/58 na E namba 384/59 ni batili, na mkurugenzi wa upimaji ametoa kibali cha kufuta upimaji huu. Aidha, upimaji wa shamba namba 950 Geza Ulole Mwongozo plani namba E 1 180/3 imerejeshwa na nafuta barua yangu yenye kumbukumbu namba 18/IV/8/114 ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2010. Kwa hiyo utatakiwa kung'oa mawe yote na kuwasilisha hati kwa mkurugenzi wa upimaji na ramani kwa ajili ya kumbukumbu zake. Hii nakala alipata kamishna wa ardhi, alipata afisa ardhi mteule, alipata Bi Janet ambaye ndiye mmiliki, alipata Tijani Tijani ambaye yeye ni mvamizi. Sasa basi tujiulize, serikali iko wapi? Serikali inafanya nini? Tuendelee. Kuna barua nyingine ambayo mkurugenzi wa upimaji na ramani nayo aliitoa kuielekeza wizara kama sio manispaa kwa kipindi hiko. Mirathi ya shamba namba 950 Geza Ulole Mwongozo plani namba E 180/3 manispaa ya Temeke. Tafadhali rejea barua yenye kumbukumbu namba 186/1V/8/128 ya tarehe 5 mwezi wa 7 2011 kuhusu soma hapo juu. Msajili wa wilaya Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Dar es Salaam ametoa maelekezo kuhusu mirathi ya shamba namba 950 Geza Ulole kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa barua yenye kumbukumbu namba DA 49/336/05/36 ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2011. Kwa mujibu wa maelekezo, mirathi Ya namba 21/2007 ni halali, ambayo hii ni mirathi ya mama yangu mimi, na mirathi ya namba 155/2009 imefutwa. Hivyo kwa taarifa hii, Bi Janet Tija ni mmiliki halali wa shamba hili mpaka hapo mahakama au chombo kingine kitakapotoa maelekezo mengine. Aidha, kwa kuwa upimaji wa shamba namba 950 ulishafutwa na kupimwa viwanja, upimaji wenye plani namba E354/51 na E384 na slash E384/58 na E384/59 utaendelea kutumika kwa kuwa hakuna mashamba ndani ya mji. Hivyo shirikiana na Bi Janet Tijan katika mchakato wa kurudishiwa viwanja hivyo ambavyo vimetokana na shamba lake. Hii ni barua aliyoandika mkurugenzi wa upimaji na ramani, ambazo nakala alipata kamishna msaidizi kanda ya Mashariki, alipata afisa ardhi mteule halmashauri manispaa ya Temeke kipindi hiyo, alipata Tijani Mvamizi, na alipata hiyo nakala mama yangu mzazi. Sasa basi, kando ya yote tisa kumi, niliandika barua ya stop order manispaa ya Kigamboni, lakini katika barua majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo: Maombi ya zuio na kujua majina ya waliomilikishwa viwanja plani namba E384/51 na E384/58 na E384/59 Rasidege, husika na kichwa cha habari hapo juu tajwa. Ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni inakiri kupokea barua yako ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2024 isiyokuwa na kumbukumbu namba na isiyohusiana na mada tajwa hapo juu, inayohusiana na mada tajwa hapo juu. Ofisi inashauri ufanye upekuzi wa official search. Sasa ni serikali gani ambayo ilifanya official search hapo mwanzo na serikali gani ambayo sasa hivi inatushauri tena kufanya official search katika ofisi ya msajili msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam? Aidha, kuhusiana na zuio dhidi ya wamiliki hao, tunashauri ufanye usajili wa zuio hili caveat katika ofisi hii ya msajili msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hii ni sintofahamu. Tunaona kama tunaenda mbele tunarudi nyuma, kwa sababu ili ni kuandikia barua ya stop order niliunganisha barua ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2011 na tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2011, ambacho kila kitu kiliandikwa pale na kinasomeka. Sasa unaponishauri tena kufanya official search ni sawa sawa na useme msikiti ni ule ule, kitabu ni kile kile, ila mashehe tofauti. Hii sio Torati, sawa? Lakini sio hivyo tu. Nikija pia kwenye nyaraka nyingine ambayo naongelea hati na vitu vingine. Hii hati iliyokuwepo hapa ni original kabisa na inaeleweka kabisa kisheria, sawa. Hii ndiyo hati iliyokuwepo hapa. Hii ndiyo hati na hizi ndio nyaraka za hati na mihuri.
Hii ndio hati ya eneo.
Hati ya eneo hii, ndugu mwandishi. Na hii ndio mihuri ya tokea Tanganyika Stamp. Yaani nikizungumzia stendi ya Magufuli ikiwa Mnazi Mmoja. Lakini sio hivyo tu, bali ili kwa uthibitisho kabisa kusema kwamba hofu ilijengwa vipi hadi mmiliki ashindwe kufuatilia. Nina nyaraka hii hapa ambayo marehemu mwenyewe alitoa taarifa ya kutishiwa kuuawa. Marehemu mwenyewe alitoa taarifa ya kutishiwa kuuawa ambazo arabi zake hizi hapa tatu zote, ambayo ni mtu anayeitwa Shabani, ndugu na Siri, walikuja Sinza. Hii walimtishia kumuua, na hii nyingine walimtishia kumuua kwa maneno, na hii ni arabi ya taarifa. Na sio hivyo tu, hao watu walifanikiwa hata kumtishia Amani, mlinzi aliyekuwa analinda eneo letu, na kumfanya aweze kuescape, na ndio maana wakapata nguvu ya kumdanganya hata mkurugenzi wa upimaji na ramani kwamba eneo hili halijawahi kumilikishwa.
wakati sio kweli, ni uongo. Nyaraka yao hii hapa, ikiwa wana sorry, zinapeperuka tu. Hizi ni moja kati ya nyaraka ambayo hii walimtishia mlinzi. Walimtishia mlinzi Amani, na kama unavyoona hapo kwenye kamera utasoma, na walienda walikiri ofisi ya mtendaji kwamba hawatarudia tena kufanya kitendo hiko, akiwemo ni Tijani Tijani ambaye ni Shabani na Ibra. Hii yote inapelekea hofu na sintofahamu katika familia na hata kwa mjane yeye mwenyewe kiukweli, katika swala zima la kufuatilia hizo nyaraka na kutambua kwamba mali yake inaendeleaje na inafanya nini na nani anamkwamisha. Lakini pia sio hivyo tu, bali na kingine cha kuongezea kwa wale ambao wanaamini mmojawapo Tijani Tijani na familia yake kama walivyozoea kutuita sisi ni watoto zinaka. Mimi nataka nimhakikishie leo kitu kimoja. Hapa nina cheti kuanzia cha kibali cha mazishi cha marehemu ambao wao walikiteka, walimpora mjomba wangu, wakachukua maiti wakaenda kuizika pasipo sisi watoto kuaga mwili wa marehemu. Sasa je, hii ni halali serikali sisi tunavyofanyiwa? Lakini kwa muda mrefu tumemeza rozari, na kwa muda mrefu tumekaa kimya, na kwa muda mrefu tumetunza machungu ambayo tunayo. Sasa tumpelekee nani au tumweleze nani? Tukija hapa tuna na cheti cha marriage. Kwa wale waliozoea kumuita mamangu Kimada au wherever, cheti cha marriage hiko hapo, ni mke halali kabisa wa ndoa. Sasa kama mama yao ni mke halali wa ndoa, alete cheti chake, kwa sababu cheti cha mama na cheti cha mtoto kilichopishana ni mwaka tu wa kuzaliwa, nikimaanisha kile cheti kina namba moja ya serikali, lakini kilichotofautiana ni majina na mwaka tu, ndo kitu ambacho kilitofautiana. Sasa kama mwanamke alikuwa ni Muislamu na akaja kuwa na cheti cha Kikristo, atueleze cheti cha Kikristo amekitoa wapi? Kwa sababu nakijua cheti chake, nakijua hicho alichofoji. Ukija kusema sisi watoto ni dhinaka, hii ni birth certificate ya. Hii ni cheti cha mzee cha kuzaliwa, ni birth certificate yake marehemu. Sasa kwa wale wanaojua labda huyu mtu alishuka kutoka mbinguni au vitu vingine hivyo vinavyotoka vya kejeli na unafiki unafiki, hatutaki. Tunataka tudili na nini? Na nyaraka na vitu ambavyo vinavyoonekana. Sisi upande wa watoto nasimamia, sisi sio watoto zinaka. Ukituita hivyo unakuwa unafanya makosa makubwa sana. Sisi ni watoto tuliozaliwa ndani ya ndoa na tuna vyeti vya kuzaliwa. Mojawapo ni hiki hapa. Hiki ni cha Tijani Mzee Saidi Maungungu, ni cha mzee, cheti cha kuzaliwa. Lakini tuna vyeti vyetu sisi ambavyo ni hivi hapa. Hiki ni cha kwangu na hivi vingine ni vya ndugu zangu wengine wote, kuanzia sister yangu Mariam. Sawa. Kuna kingine hiki hapa nacho ni cha kaka yangu Amanieli, huyo hapa kaka mkubwa wa familia. Lakini kuna kingine hapa akibaptize, akiwa amebatizwa mzee kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Kristo. Kwa hiyo yule aliyekuja kumpora mjomba wangu cheti akasema baba yake alikuwa ni Muislamu, alifanya makosa makubwa sana kuja kuchukua mwili wa marehemu akaenda kuuzika Kiislamu wakati marehemu alikuwa tayari kashakuwa baptized. Nikimaanisha alislim kutoka kwenye Uislamu akaja kwenye Ukristo. Ni dhambi ya hali gani ambayo mtu anayofanya pasipo kufikiria? Tukizungumzia kwenye divorce, hii ni nyaraka yao ya divorce ambayo walimalizana na marehemu mahakamani. Hii hapa iko hapa. Kwa hiyo asije akasema kama anavyomsapoti msaidizi wa waziri Winifrida kwamba hii kesi ni ya mirathi. Hakuna mirathi hapa. Hii ni divorce document ya mahakama kabisa. Hii divorce document ya mahakama kabisa. Sasa unapozingatia kama kiongozi, unaposisitiza kwamba hii swala ni la mirathi, nani anataka kurithi nini na yupi anarithi nini, Hiki ni kitu cha uongo, kwa sababu nyaraka ya divorce ni hii hapa na ilisainiwa na alipewa mgao wake. Kama ulipewa mgao wako, ina maana wewe na marehemu mlikuwa mmeshamalizana. Kingine ambacho cha kuongezea katika huyo mtu ambaye anajiita ni Tijani Tijani mvamizi, anasema kwamba mirathi yake, kwamba yeye ni msimamizi wa mirathi. Mimi nasema ni hapana, yeye sio msimamizi wa mirathi, kwa sababu hili eneo sio la mirathi, na karatasi ya mirathi yake ninayo hapa, kuanzia akifungua kikao. Kikao aliyofungua nao ni hawa, majina yao na nyaraka ni hii hapa. Sasa ndugu mwandishi, tuangalie hapa. Je, kuna shamba lililoandikwa 950 katika kikao, katika dokumenti yao ya kikao cha mirathi ambayo iko Mahakama Kuu pale, eh? Hapa katika vitu alivyoorodhesha, labda nikusomee kidogo. Kufungua kikao, mengineo kufunga kikao. Kufungua kikao, mwenyekiti alifunga kikao kwa dua iliyosomwa na Zarafa Saidi mnamo wa saa 4 kamili jioni na kuomba utulivu ili tuweze kuchagua msimamizi wa mirathi. Kikao kilichagua Tijani Tijani Maungungu kuwa msimamizi wa mirathi. Wajumbe wote waliafiki na kupitisha bila pingamizi. Mwenyekiti alitoa ufafanuzi katika kikao kuhusiana na mali zilizoachwa na marehemu Maungungu. Shamba la chumvi lililopo Mbutu Mkwajuni linazalisha chumvi, nyumba moja iliyopo Sinza, nyumba moja iliyopo Sinza ploti namba 24 block B, na mali nyingine zinaendelea kufuatiliwa. Pindi zitakapojulikana zitawekwa wazi kwa wajumbe wote kuweza kuzifahamu zipi na zipo wapi. Mwenyekiti alitoa wazo kuwa marehemu alikuwa ni Muislamu na amezikwa Kiislamu. Hivyo basi, wajumbe, naomba mirathi hii ifate sheria na taratibu za Kiislamu. Wajumbe waliafiki na kuunga mkono hoja hii. Hakukuwa na pingamizi. Agenda yao. Wajumbe walitaka kujua kama kuna mali nyingine za marehemu zaidi ya zilizotajwa hapo. Mwenyekiti alikielekeza kikao cha msimamizi wa mirathi ataendelea kuifuatilia, kama kuna zaidi atatupa taarifa kamili, ila kwa sasa tunazozifahamu ni hizi zilizo. Hakuacha wosia. Sawa. Haya, na ukija huku anakwambia kilimchagua Tijani Tijani kuwa msimamizi wa mirathi ambaye ni mtoto wa mwisho wa marehemu Maungungu. Warithi wa marehemu ni wafuatao, ambayo ni hapa kuna Mwanahawa Tijani, kuna Rehema Tijani, kuna Siri Tijani na Tijani Tijani. Kufunga kikao. Mwenyekiti alifunga kikao saa 7 mchana, saa 7:30 usiku, saa 1:30 usiku. Wajumbe wote walikubaliana Tijani Tijani ndiye atakuwa msimamizi mkuu wa mirathi, itakuwa katika sheria na taratibu za Kiislamu. Sasa huyu anayosema katika sheria na taratibu za Kiislamu, mbona huku tuna cheti cha marehemu ambayo kasilimu na sio Muislamu? Sasa wewe Uislamu umeutoa wapi? Uislamu wewe umeutoa wapi? Kama hizi sio hujuma na uchochezi wa vita na vurugu na fujo ambazo unatuletea kwenye familia yangu, sawa? Sio hivyo tu, nina orodha ya majina, baadhi ya majina ya watu ambao walimiliki pale na akaunti namba ambayo watu wanatumia. Ndugu mwandishi, waweza kuona tena hapa, hii ni Temeke Municipal Dar es Salaam. Hizi ni sehemu ya majina ambayo watu waliouziwa haya maeneo na akaunti namba wanayotumia ni hii hapa, wanatumia watu wawili, Mwanahawa na Tijani Tijani. Hii hamna shida. Sawa. Sasa hawa ni miongoni mwa watu ambao waliouziwa hili eneo lililokuwepo hapa sasa hivi Kigamboni, hekari 150, na ninaweza kukuonyesha hata ramani ya picha halisi ya hivyo viwanja ambavyo hata mkurugenzi wa upimaji na ramani alisema Washirikiane na Bi Janet katika kumpa hivyo viwanja ambavyo vimetokana na shamba lake. Lakini je, serikali iliweza kutekeleza hayo au la hasha? Ndugu mwandishi, hizi ni sehemu ya ramani.
Thamani ya viwanja.
Hizi ni ramani za viwanja ambayo hapa imetoa viwanja zaidi ya 506. Zaidi ya 506. Sorry. Shika tu kijanja. Zaidi ya 506 hivi vyote. Sasa hivi viwanja nani anayetumia na nani ni mmiliki? Hiyo ndo sintofahamu ambayo mpaka sasa hivi tunaishughulikia kwa Mheshimiwa Waziri, ambayo tunakuja kuona msaidizi wa waziri ndiye Amangu anayepotosha ukweli pale ndani. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais, tunaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unaona hizi ramani kweli kwa sasa hivi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Biteko, tunaomba mlifanyie kazi swala langu. Tunahitaji hekima. Mimi kwa niaba ya familia tunahitaji hekima yenu viongozi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nadhani unaona ni viwanja zaidi ya 506 ambavyo viko hapa vilivyokuwa marked. Sasa kama ni viwanja zaidi ya 506 ambavyo viko marked, tunahitaji hekima juu ya hili swala. Changamoto kuu hasa ilianza kabla ya marehemu mwenyewe hajafa. Tokea hajafa kulikuwa na changamoto na sintofahamu baina ya mke, watoto na marehemu. Ni ile kuto kumheshimu mzazi, na ile tunaweza kuita au unaweza kuita ni kuto kumthamini mzazi pia. Sasa kama ugomvi wa wazazi unaweza kupelekea hadi watoto kuja kumtishia baba yao kumuua, hii ni hatari sana, na ndo kile ambacho kilichokuwa kimejificha, ambacho mzee mwisho wa siku akaona ni lazima huyu mwanamke ampe divorce mapema. Lakini sio hivyo tu, ukija kuangalia dhidi ya mali hizi ambazo tunaongelea kuanzia shamba hili la ekari 150 hapa Geza Ulole nilipo, lakini ukiangalia shamba la Mbutu, hizi mali zilitafutwa akiwa na mama yangu mzazi Bi Janet Tijani Maunguungu,
Ambaye alimuoa mwaka gani?
ambayo ndoa yao ilifanyika marriage mwaka wa ndoa I don't see 89, mwaka 1989 ndo alifunga ndoa.
Alifunga ndoa na
Hii ni shahada ya ndoa, certificate of marriage.
alifunga naye ndoa
Hakuwahi kufunga naye ndoa, kwa sababu tafsiri ya ndoa ni kwamba kuna ndoa ya kimila, ndoa ya serikali na ndoa, yani nikimaanisha kuna ndoa ya Kikristu, ndoa ya Kiislamu na ndoa ya kimila.
ya Kikristo na kiserikali.
Sasa na ya kiserikali, na maana hakuna moja kati ya hizo ndoa ambazo alizokuwa na. Ndio maana mwanamke ukiangalia cheti chake cha ndoa na cha mtoto wake, namba za serikali zilizokuwa hapa juu kwenye cheti cha marriage ndio namba zilizokuwa kwenye cheti cha mtoto wake, nikimaanisha kwamba mama yao ni illiterate, hawezi kuandika wala kusoma. Kwa maana hiyo, kuna mtu ambaye alifanya namna ya kuweza kupata iko cheti ambacho kilichotofautiana tu ni majina matatu na
Na kinaonyesha ni cha dini gani?
iko cheti kinaonekana ni cha Kikristo. Sasa kama mama mtu alikuwa ni Muislamu, cheti cha Kikristo alikipata lini?
Na kwa nini baba alizikwa Kiislamu na ndoa ilifungwa Kikristo?
Baba ilibidi azikwe Kiislamu kutokana na kama pale nilivyokuambia, Tijani Tijani alikuja na trupu ya watu wasiopungua 20. Walichofanya, walipora kibali cha mazishi cha baba yangu. Walivyompora mjomba wangu, wao wakawahi Muhimbili, wakachukua ile maiti, wakaenda kufanya wao wanavyojua.
Kwa hiyo unamaanisha walifoji, kwa sababu kama ndoa ilifanyika cheti chao kinaonyesha wamefunga ndoa Kikristo. Kwa nini mazishi yaende kufanyika kwa Kiislamu?
Sio kweli.
Na sidhani kama hata kuna msikiti ambao utakubali kutambua kwamba leo hii we ni Mkristu wakaja wakakuswalia Kiislamu. Kwa hiyo kuna namna wenyewe wanavyojua. Pia ningependa hata ikiwezekana kaburi la baba yangu lifukuliwe ili zipimwe DNA kwamba niamini ni baba yangu kweli aliyezikwa pale. Hata mifupa itapimwa, tutajua na tutaamini kwamba kweli ni baba yangu aliyezikwa pale au la hasha. Nyaraka yao ya divorce ilifanyika mwaka 2000 tarehe 19. Hii hapa.
Na mama umesema ndoa imefunga 89.
89.
Kwa hiyo alikuwa na issue na wanawake wawili.
Wanawake ndio.
Kama ndoa.
Kabisa. Kabisa.